Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi yule kijana, yani kijana Roy, akiwa amewekwa kwenye kile chumba cha misukule, alikuwa akiongea na mzee Nyanda. Yule mzee Nyanda akamwambia, kijana, nikuachie ukaingia kwenye mwili wako? Nikamjibu haraka haraka, ndiyo niachie, nakuomba sana. Haha. Yaani hadi hapa hesabu tayari we ni mfu, japo muda hujafika tu, ila hata kama nikikuachia uende hauwezi. Huwezi kurudi kwenye mwili wako. Nilishtuka kusikia vile, nikamuuliza kwa nini? Akanijibu, ni siri yangu mwenyewe, siwezi kukwambia. Haha. Akacheka sana. Alisema mzee Nyanda huku akiwa anacheka. Sikuwa na namna, ilibidi niwe mpole. Ilikuwa ni saa 8:30. Ghafla ukatokea mwanga mkali kwenye kile chumba na wote tukashangaa. Ehe. Basi ule mwanga ulikuwa mkali sana kiasi kwamba wote, mimi, mzee Nyanda pamoja na misukule mingine, tukaziba nyuso zetu ili kupunguza makali ya mwanga ule. Ulichoma sana, pamoja na kujiziba na mikono bado tuliipata nani? Wanasema nafsi haiumii, ila ile siku niliumia. Nilihisi kama ule ndo moto sasa wa jehanamu. Basi baada ya dakika kadhaa ule mwanga ukaanza kupungua ukali taratibu, mwisho ukaisha kabisa. Ukatokea moshi, moshi moshi ukatanda chumba kizima. Wakaanza kukohoa wale misukule. Mi na mzee Nyanda hatukuwa tumeshikwa na kikohozi wala nini. Ghafla ule moshi ukajitengeneza ukawa taswira ya mtu, ikatokea umbo la kike. Alikuwa ni Yusrat. Tulishtuka mimi na mzee Nyanda. Mzee Nyanda, nimepata taarifa ya mpango wako wa kumwangamiza Roy wangu. Ndio maana nimetoka safari, nimekuja kwa ajili ya hilo, alisema Yusrat. Mzee Nyanda akajibu huku akicheka, haha, mbona aliyekuletea taarifa amechelewa sana? Kama unamlipa mshahara basi mfukuze kazi kabisa. Mzee Nyanda alicheka sana kicheko cha dharau sana hadi akakauka kwa kucheka. Yusrat kwa kutumia ishara ya mkono akachora kaduara hivi kwenye ukuta, ikaonekana njia, kisha akaniambia, Roy wangu, pita hapo uende. Kabla hajamaliza sentensi yake, mi nilikuwa tayari nishapita, nikatokezea nyuma ya nyumba ya mzee Nyanda. Nikaangaza angaza huku na kule, kisha nikatoka mbio kuelekea kwenye geto langu. Njiani nikakuta na watu, kwa kuwa nilikuwa lesi sana, nikampita. Ila nilishangaa maana nilimpita kama hewa tu, hata yeye wala hata kushtuka, aliendelea na safari yake. Nikamwambia, samahani sana bro, ni bahati mbaya tu nawahi sehemu, ndio maana niko na haraka sana hadi nimekugonga. Ila hakunijibu chochote, alizidi kwenda tu. Nilishangaa sana, wazo lingine likanijia, labda atakuwa amevunga tu. Nikaendelea kukimbia hadi nikafika kwenye geto langu nililokuwa nimepanga. Nilishangaa maana nilikuta mlango wangu umefungwa na kufuli. Nilipotazama pale chini kulikuwa na alama za viatu tofauti tofauti. Nikaachana na hilo, nikazunguka nyuma ya nyumba kule karibu na njia, nikaona vijana wanne kwenye eneo lililoota majani vizuri kwenye bustani, wamekaa wanapiga stori. Sasa kwa kuwa nilikuwa nafahamu na wafahamu wale vijana, nikasogea hadi pale kisha nikawasalimia. Ni aje wanangu? Ila hakuna hata aliyeniitikia wala kuonyesha ishara ya kushtuka kama wamesalimiwa. Nikasema tena, oya Saidi, we Meki wewe, acheni kunivungia wanangu, ina maana mnisikii? Bado walikuwa bize na mambo yao. Sikutaka kabisa kuamini kama sionekani, he? Nikawa nawapiga makwenzi ili washtuke, ila nilikuwa napiga hewa tu, sikuwa nagusa kitu. Ha. Basi nikatulia nisikie wanazungumzia nini. Oya, tunatembea tukiwa wafu wanangu. Jana tu nilionana naye tukasalimiana naye vizuri tu, hakuonyesha hata dalili kama anaumwa. Da, apumzike mahali pema peponi Roy. Mwishowe akasikika akisema, alikuwa ni mtu mkarimu sana, japo sikuwa na urafiki naye kihivyo, ila alikuwa haringi. Akipita akakuta wana mmekaa kama hivi, lazima apite awasalimie. Da, Yaani nakumbuka kuna siku yani nilikuwa nimewamba vibaya mno. Nilikuwa na matatizo, nikakutana naye njiani nikamuelezea. Kisha nikamuomba anisevu buku 5 tu da ya nauli. Tulitamrudishia. Huwezi amini mwanangu, alinigeia Msimbazi. Alafu akasema nisimrudishie wala nini. Aisee, yani mwamba alikuwa mtu poa sana yani. Mwingine huyo alisikika akisema, oya wanangu, saizi ni saa 9 kamili, muda wa mazishi unakaribia. Oya Meki, utanipakia kwenye boda yako, alafu Richi utampakia Saidi, twende kwao msibani tukamzike mwanetu. Haina kwere bwana, twendeni. Basi walimaliza maongezi yao, kisha wakanyanyuka wakaanza kuziendea bodaboda zao zilipopaki kule, kisha wakapanda wakaondoka. Basi nilikuwa sijui mazishi ya mwili wangu yanafanyikia wapi, kwa hiyo niliposikia maongezi yao pale ndo nikaelewa. Na mimi bila kuchelewa nikaanza kukimbia kuelekea nyumbani. Nilikuwa najihisi mwepesi sana, nilikuwa nakimbia kuzidi hata bodaboda yenyewe. Nilikuwa najigongesha kwenye gari, ila nilikuwa napita tu kama hewa. Sikuwa nahisi maumivu yoyote. Niliigonga fuso kubwa nikiwa nimesimama katikati ya barabara ili nigonge tuone kama nitaumia, ila nilipita tu pale pale niliposimama, sikuhisi kuguswa na ile fuso. Upande wa kule kwenye kile chumba cha misukule kulikuwa na vita kali baada ya mimi kupita kwenye ile njia na kuondoka. Mzee Nyanda naye akataka kupita ile njia ili aje anikamate anirudishe kwenye chumba. Yusrat akaifunga ile njia ghafla. Mzee Nyanda akajigonga kwenye ukuta, akataka kutoweka kimuujiza, ila akatulizwa na nguvu za kutoweka zikaondoka. Ukaanza mpambano sasa. Mzee Nyanda akatengeneza njia nyingine ili apite atoke ndani ya chumba kile, ila ile njia ikazibwa na Yusrat. Mzee Nyanda akakusanya nguvu za kichawi akamrushia Yusrat kombola. Yusrat akazikwepa, zikaenda kumpata msukule mmoja ukapasuka kichwa, nyama nyama zikatapakaa mle ndani. Macho nakwambia yakawa nywele, meno na masikio vilionekana vikiwa vimedondoka chini, huku damu zikitiririka kama bomba la mvua. Basi Yusrat alikuwa na hasira sana, ukichanganya na majonzi ya msiba wa baba yake ndo ulikuwa zaidi ya mbogo. Yaani hasira zilimpanda, ndo nguvu zake zinaongezeka zaidi. Alimtupia kombora moja mzee Nyanda, likaenda likampata sawa sawa, akayumba yumba kama vile amekumwa pombe kali, akadondoka chini kama mzigo akazimia. Baada ya mimi kuona nagongwa na gari wala siumii, nilianza kuamini kweli itakuwa sionekani na watu, japo ilikuwa ngumu kunikaa kichwani. Nilikimbia sana, wale vijamaa waliokuwa wanakuja kwenye msiba wangu na bodaboda niliwaacha mbali sana. Baada ya muda kidogo nikafika nyumbani kwetu. Watu walikuwa wengi sana, wengine walikuwa wanalia tu. Nilishtuka baada ya kumuona Lucy yuko pale msibani analia hadi macho yake yalikuwa yamevimba, maana alikuwa anaonekana yani kama amelia kwa muda mrefu sana. Mawazo yangu yote yalikuwa ni kwenda kuingia kwenye mwili wangu. Basi nikampita Lucy, nikaingia ndani. Nikawa naingia kwenye vyumba mbalimbali kuangalia mwili wangu umewekwa wapi. Nikaona wakina mjomba ndio walikuwa wanajiandaa kuuvika sanda, maana ilichelewa kuletwa hiyo sanda hiyo, ndio walikuwa wanamalizia kuishona. Nikaenda hadi pale ulipolazwa mwili wangu, nikafunua nguo waliokuwa wameifunika, nikajaribu kuingia kwenye mwili wangu, ila ilikataa. Nikajaribu tena kujing'ang'aniza kuingia, ila ikashindikana kabisa. Nilihisi kama kuchanganyikiwa hivi, nilibaki na haha tu, nikayatoa mashuka yote, mwili wangu ukabaki kama ulivyozaliwa, nikaulalia kwa juu vile vile mwili ulivyokuwa umelala, ila bado haikuwezekana. Nilijikuta machozi yamenitoka bila kutaka kulia. Nililia sana, nikapiga na kelele huku nikiwaangalia mwili wangu. Niliona sasa kabisa ndo naenda kwa mfu rasmi. Muda ulikuwa umeenda sana, ilikuwa ni saa 9:48. Baada ya kumaliza kuitengeneza vizuri sanda, waliushika mwili wangu kwa ajili sasa ya kuvalisha sanda. Upande wa Yusrat, baada ya kumtupia kombora ambalo lilimzidia nguvu mzee Nyanda hadi akazimia, Yusrat alitoweka mahali pale kwa kupotea. Umeona? Basi upande wa kule nilipokuwa sasa, Jamani, mimi sijafa, mnataka kunivalisha sanda ya nini sasa? Naomba muuache mwili wangu tafadhali sana. Mjomba, ina maana wewe unisikii? Hebu uachie huu mwili wangu. Basi mimi napiga kelele, niliongea huku machozi yakinitoka. Nilikuwa nawapiga piga migongoni ili wasiuvalishe sanda mwili wangu wakati bado niko hai. Nilipiga hadi magoti nikiwaomba wasitishe kile ambacho walikuwa wanakifanya, huku nikiongea kwa sauti kubwa ili labda wanisikie. Ila nilikuwa najisumbua tu, waliendelea na shughuli yao. Nilikuwa nalia huku nikitazama jinsi sanda ilivyokuwa inaingia kwenye mwili wangu. Basi walimaliza kuuvisha sanda mwili wangu, mi nilizidi kupambana ili niingie kwenye mwili, ila ilishindikana. Mara nikasikia sauti inaongea, mashehe wameshafika, kaleteni ile suti pale nje tuuweke huu mwili ili tuupeleke msikitini ukaswaliwe. Alikuwa ni mjomba ndo alisema vile. Nilizidi kuhaha huku nikimshikashika mjomba atengue kauli yake. Baada ya muda tusi likaletwa mle ndani, mwili wangu ukiwa na sanda sasa, ukafunikwa na mkeka, kisha ukawekwa kwenye ile tusi. Basi wakina mjomba wakaibeba ile tusi wakaitoa nje, mimi nikaipandia kwa juu huku nikiwa staki mwili wangu upelekwe nje. Baada ya kutoa nje, wakaja wanaume wengine wakaanza kupokezana kubeba. Watu walikuwa wengi sana na wengi walikuwa wanalia. Msiba wangu uliwagusa watu wengi sana. Nikasimama huku nikiangaza angaza kumtafuta mama yangu, ila sikumuona. Nikahisi yeye atakuwa ndani. Nikamuona Lucy pale nje akilia na kujigalagaza chini baada ya mwili wangu kutolewa nje. Nilimuonea huruma sana, nikajaribu kupaza sauti, jamani, mnalia nini? Mimi sijafa, mnioni hapa? Hebu waambieni jamani, hao waushushe mwili wangu wanaopeleka wapi? Nilijiona kama naelekea kuchanganyikiwa, maana hakuna hata mtu ambaye alikuwa anashtuka, bado walikuwa wanaendelea kulia. Nikatoka pale mbio kwenda sehemu mwili wangu ulipopelekwa, nikawakuta majirani wangu wengi wakizidi kwenda. Jamani nyie, hebu urudisheni mwili wangu nyumbani, mnaupeleka wapi huko wakati mimi bado ni mzima? Bado waliendelea kusonga mbele hadi wakafika msikitini. Baadhi ya watu ambao ni Waislamu wakaingia ndani ya msikiti na mwili wangu ukiwa ndani ya tusi, wakauweka pale mbele, kisha wakatawadha. Walipomaliza, shehe akaongoza swala ya maiti yangu. Nyie mnaniswalia nini wakati mimi bado mzima? Acheni masiara na mwili wangu jamani, hebu eleteni huku nje, mi niingie zangu kwenye mwili wangu, nilisema kwa sauti kubwa nikiwa pale nje ya msikiti huku nikilia. Baada ya kumaliza kuuswalia mwili wangu, walitoka nao nje, kisha wakaanza kuelekea sehemu yalipo makaburi. Nilizidi kupiga kelele huku nikidandia juu ya tusi ili waushushe chini, ila hawakulishusha. Walizidi kwenda hadi wakafika kwenye makaburi. Wakaenda hadi pale walipolichimba kaburi la kuuzika mwili wangu, wakaniweka pembeni. Kisha wakaanza utaratibu wa kunizika. Wakadumbukia watu kadhaa, nami nikadumbukia ndani ya kaburi ili niurudishe juu mwili wangu, ila haikuwezekana. Waliushusha ndani ya kaburi. Nikatoka ndani ya kaburi huku nikilia. Ghafla nikaona mwanga unatokezea, nilishtuka. Karibu yangu akatokea Yusrat. Kisha akasema, Roy, mwili wako nishauchukua muda sasa, kipindi huko kule chumbani, kabla hata hawajauvalisha sanda. Huo ni mgomba wa ndizi, sio mwili wako. Hebu chungulia ndani ya kaburi uone. Nikachungulia ili nione. Kweli bwana, niliona mgomba wa ndizi. Nikamuuliza, sasa mbona tokea kule nilikuwa nauona ni mwili wangu? Kwa jinsi nilivyochukua mwili wako, isingekuwa rahisi kuona kama nilichobakisha pale ni mgomba wa ndizi. Sasa hivi ndo nimeufichua sasa, ndo maana ukauona. Nikamuuliza, tunafanyaje sasa? Akajibu, ngoja kwanza. Sasa hapo ndo nikaanza kuchanganyikiwa. Sasa tena unasemaje?
Kwa jinsi nilivyo yeye, kwa sababu amesema ameuchukua saizi ameufungua, mimi nikaona sasa si ndio ulikuwa ndio muda mzuri sasa wa mimi kuingia. Sasa tutafanyaje? Akasema ngoja tuupoteze na huo mgomba wa ndizi, alisema Yusrat, kisha akaanza kufanya mambo yake pale pale. Wale watu walioingia ndani ya kaburi walikuwa wanauweka mgomba wa ndizi kwenye mwandani, ambapo kwa macho yao waliniona ni mimi. Ghafla ghafla sasa wakiwa wameushika mwili ukapotea, wakashtuka, he? Huku wakipiga kelele. Hata waliokuwa wameshika nguo kwa juu ili mwili usionekane na wenyewe walishtuka kusikia zile kelele, wakafunua ile nguo, wakashangaa hawaoni maiti. Basi yaani ilikuwa shughuli hapo. Basi wale waliokuwa ndani ya kaburi wakapanda haraka haraka juu, wakaanza kukimbia mbio huku wakipiga kelele. Hata wale waliokuwa wameshika nguo wakakimbia huku wakisema, maiti imepotea, maiti imepotea. Watu baadhi ambao walikuwa wamesimama pembeni kidogo waliposikia yale maneno na wenyewe wakaanza kukimbia. Palikuwa ni mkanyagano pale makaburini, kisha mtu alipita njia yake, wote walikimbia, nakwambia kila mtu alikimbia. Nikamuuliza Yusrati, mbona umefanya hivyo? Akajibu, ni afadhali kidogo kuliko kujua wamekuzika halafu ukutane nao live, ndio lingekuwa tatizo kubwa zaidi. Hebu twende kwanza ukaingie kwenye mwili wako, alisema Yusrati, kisha akanishika mkono tukatoweka mahali pale. Tukatokezea ndani kwenye geto langu. Nilikuta kitanda kimepangwa vile vile kilivyokuwa usiku wa jana, na mwili wangu ukiwa juu ya kitanda ulikuwa umefunikwa na mashuka kama jinsi nilivyokuwa nimelala usiku. Akasema Yusrat, panda sasa, panda kwenye kitanda uingie kwenye mwili wako. Nikafata maelekezo yake, nikapanda, kisha nikalala vile vile mwili ulivyokuwa. Yusrat akaushika mwili wangu huku akisema maneno kwa sauti ya chini. Baada ya muda nafsi ikaingia kwenye mwili. Nikashtuka, nikajiinua nikiwa na mwili wangu. Nikashuka hadi chini nikiwa uchi wa mnyama. Nikasimama, nikaangalia pale kitandani kama nitaona mwili, lakini sikuona chochote. Sikuona, nakwambia. Nikapiga kelele ya furaha huku nikimkumbatia Yusrati na kumbusubusu. Sikuwa namuogopa pamoja na kutoweka kwake kimiujiza. Niliona ni kawaida tu. Nikiwa nimemkumbatia nikamwambia, naomba nikuulize maswali mawili. Swali la kwanza, mbona mwanzo nilikuwa naingia kwenye mwili wangu halafu nashindwa kuingia? Shida ilikuwa ni nini? Na swali la pili, mbona ulikuwa umechelewa kuja kuniambia kama ushauchukua mwili wangu hadi mimi nahangaika muda wote ule? Basi akasema, na kujibu maswali yako kwa jibu moja. Kilichofanya nichelewe, nilikuwa nakipanga kitanda vizuri, maana walikibomoa bomoa hiki, nikapanga na kila kitu kilivyokuwa mwanzo, maana bila hivyo yani usingeweza kuingia kwenye mwili wako. Ilitakiwa nafsi yako yani ilipopotea ndo irudie hapo hapo. Mwili ukihamishwa hauwezi kuingia ndani ya mwili. Aha. Oh, sawa. Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri. Kumbe kwa sababu waliuhamisha ndo maana nilishindwa kuingia. Nilisema hivyo huku nikimpiga busu la mdomo. Sikujali kabisa maajabu yake, japo nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Basi tukapeana denda pale. Baada ya kushikana shikana, hisia nakwambia zikatupanda. Tukajikuta kwenye kitanda tunacheza mchezo pendwa wa wakubwa. Baada ya kumaliza kupeana malavidadi na kulizishana, tukalala wote usingizi mzito. Upande wa kule nyumbani msibani, wanawake walikuwa wanalia, wengine walikuwa wamekaa tu wanapiga stori mbili tatu. Watu walizidi kuongezeka kila muda ulivyozidi kwenda. Ghafla wakina mjomba walirudi wakiwa nduki, wakiwa wakihema, wengine wakipiga kelele. Maajabu, maajabu jamani! Maiti ya roho imepotea, maiti imepotea, maiti imepotea, walisikika wamama wakishangaa. Ingekuwa ni mmoja anasema vile wangejua ni chizi, ila wanaume wote walirudi kutoka makaburini walisema hivyo hivyo hadi na mjomba. Watu walianza kukimbia baada ya kuona wanaume wote waliorudi pale walikuwa wanakimbia na kusema vile vile. Wengine hawakukaa kabisa pale, walipitiliza, wengine wakaunganisha kule kule kwenda makwao. Basi pale msibani wote wakaondoka. Baada ya kupewa stori kamili ilivyokuwa, wakabakia ndugu tu.
Basi nilikuja kushtuka kutoka usingizini mida ya saa 1 usiku, ndo nikakumbuka toka nimeingia kwenye mwili wangu sikuwa nimeoga. Nikachukua gauni la Yusrat nikajifunga kiunoni. Kisha nikashuka chini nikamwacha Yusrat amelala. Nikaona maji kwenye kandoo kadogo pale pembeni, nilishangaa maana nakumbuka kipindi tunatokezea mle ndani hakukuwa na chochote tofauti na kitanda, godoro na zile shuka, yaani ya kutandika haya kujifunika. Basi nikapotezea pale, nikayachukua yale maji, kisha nikaenda hadi mlangoni, nikaanza kuufungua, ila uligoma kufunguka. Ndo nikakumbuka umefungwa kwa nje. Nikarudi hadi kitandani, nikamwamsha Yusrati kwa kumgusa gusa. Akaamka akawa kwenye maruerue. Nikamwambia mlango umefungwa kwa nje, tunafanyaje? Na mimi nataka kuoga. Na hakusema kitu. Aliinuka akaenda kwenye mlango, akaigusagusa ile komeo ya ndani, mlango ukafunguka. Du, nilishangaa. Hakusema kitu, akarudi kulala akiwa uchi vile vile tulivyolala. Basi nilikuwa namtazama huku na meza mate. Binti alikuwa amenona sana, kila kiungo chake kilivutia sana. Nikatikisa kichwa, kisha nikatoka nje kwa kuchungulia nisionekane, nikaenda hadi bafuni kuoga. Nilipomaliza kuoga nikatoka, ile nimefika katikati ya mbuga, uso kwa uso, nikakutana na Choki. Aliponiona alishtuka, akageuka nyuma, akakimbia huku akisema, mzimu, mzimu. Ilinibidi nicheke maana sio kwa mbio zile. Nikarudi ndani nikafunga mlango, kisha nikapanda hadi kitandani. Ila nilipomuona Yusrat alivyolala tena akiwa uchi, uvumilivu ulinishinda kwa kweli. Tukaanza moja tena kucheza ule mchezo wa mwanzo. Tulipomaliza tukalala tena. Basi tulishtuliwa na sauti zikibisha hodi mfululizo. Ilikuwa ni usiku sasa. Fungua mlango wa mzimu. Sauti zilisikika kwa nje zikisema, Switi, si unaweza kuleta nguo kimeujiza? Fanya hivyo tuvae tukawasiliane, tukawasikilize huko, nilisema. Haikupita hata dakika, zilitokezea nguo. Yeye akachukua za kike akavaa, mi nikachukua za kiume nikavaa. Kisha mi nikasogea hadi mlangoni nikaufungua. Kweli ni mzimu, jamani ni mzimu, alisema baba mwenye nyumba baada ya kuniona mimi, huku akikimbia na watu waliokuwa amekuja nao wakina Choki na vijana wengine. Wote walikimbia na mapanga yao pamoja na miti waliokuwa wameshika. Nilishangaa huku nikicheka. Wewe unacheka? Ila ndo tayari wameshakuchukulia we ni mzimu. Na ni ngumu kuwaaminisha hao watu wakati walishuhudia kabisa umekufa alafu maiti yako imetoweka kaburini. Kwa hiyo tunafanyaje sasa baby? Kesho asubuhi twende kwanza kwa ndugu zako, hasa hasa mama yako, ukamuelezee vizuri. Sawa, niliitikia kisha tukalala. Asubuhi ilipofika akanishika mkono, tukatoweka naye kwenye chumba kile, tukatokezea karibu na nyumbani kwetu, kwa nyuma ya nyumba sasa. Nenda sasa, mi nakusubiri hapa. Hapana, si tungeenda wote tu bwana, ili tumuelezee kwamba wewe ndio umenisaidia. Sawa, twende. Alikubali Yusrati, kisha tukaenda. Nikajibanza kwenye ukuta, nikachungulia kama pale nje kuna watu, nikawaona baadhi ya watu. Tukajitokeza sasa. Hawakuwa wametuona, tukasogea karibu kabisa yao, tukawasalimia. Habari za asubuhi. Walishtuka, mzimu! Jamani mzimu! Walipiga kelele huku wengine wakikimbia, wengine wengi wakiingia ndani na kufunga mlango. Nikasogea hadi mlangoni nikagonga. Jamani, mi sio mzimu, fungueni mlango niwaelezee. Hapana, we mzimu, ondoka, rudi kuzimu, siku zako za kuishi duniani zishaisha. Ilikuwa ni ngumu sana watu kunielewa. Wengine walikuwa wanatuchungulia dirishani ili wahakikishe kweli ni mimi. Rudi kuzimu na huyo mtu wako uliyetoka naye kuzimu. Nilisikia sauti ya shangazi mke wa mjomba sasa ikiongea vile. Sikujua mjomba yuko wapi muda huo, labda yeye angenisikiliza akanielewa kwa kuwa ni mwanaume mwenzangu. Basi tukiwa pale nje tumesimama, mara wakapita watu njiani, maana nyumbani kwetu ni karibu na njia. Tuliona wamesimama wakiangalia upande tuliokuwa tumesimama mimi na Yusrat.
Kisha wakakimbia huku wakisema, maiti imefufuka, jamani, maajabu. Du, niliguna huku nikitikisa kichwa. Mara nikamwona mama anachungulia dirishani. Mama, ni mimi mwanao, usinichungulie kwa mbali hivyo, njoo uhakikishe, nilisema huku nikilia. Damu ni nzito kuliko maji. Mama alishindwa kuvumilia, akatoka kule chumbani ili aje sebuleni kunifungulia mlango. Wewe wifi, unaenda wapi wakati unaona kabisa huo ni mzimu? Alisema shangazi. Hapana, sio mzimu, fungueni nikamuone mwanangu, alisema mama. Mwanao si ulishuhudia kabisa amefariki? Sasa tena na wakampeleka kuzika akapotea. Ushawahi kuona wapi mtu wa kawaida anapotea kimeujiza? Alizidi kukazia shangazi na wengine wakiwa wamesimama mlangoni ili mlango usifunguliwe. Kipindi nageuza shingo kwenye njia, nikamwona mjomba yuko na wanaume wawili wakija nyumbani. Akiwa anakaribia nyumbani, nikakaribia huku nikisema, mjomba, naomba unisikilize, mimi sio mzimu, simama nikuelezee. Mjomba alishtuka aliponiangalia vizuri, akakuta ni mimi. Akageuza alipotokea na wale watu aliokuja nao wakakimbia mbio za kufa mtu. Hehe, kumbe mjomba wako ni mkimbiaji mzuri tu. Akaenda sasa akashiriki kwenye mashindano ya mbio huyo, angeenda kukimbia marathoni. Basi alisema Yusrati huku akicheka. Na mimi nikajikuta nacheka, maana mjomba alikimbia akawaacha mbali wale watu waliokuja nao, miguu kama vile alikuwa amefungwa mota. Basi mama sijui alifanyaje, akawaponyoka wale waliokuwa wameshika mlango, akaufungua mlango haraka haraka, akatoka nje, akafika, akanikumbatia huku akisema, mwanangu jamani, ni wewe kweli baba? Ndiyo mama, ni mimi kabisa. Si unaona umeweza kunishika, mzimu unashikika. Hadi wale waliokuwa ndani walishangaa baada ya kuona mama amenikumbatia bila kutokea chochote. Wakaanza kuamini amini kidogo kidogo, japo ilikuwa ni ngumu, maana walishuhudia maiti yangu kabisa nikiwa nimekufa. Twende tukakae pale mwanangu, kanieleze vizuri kilichotokea nini. Sawa mama. Tukasogea hadi kwenye benchi zilizokuwa pale tukakaa. Mama hakuonyesha kuniogopa kabisa. Chanzo ni chako tu, chako ni chako tu. Basi nikaanza kumuelezea sasa baadhi ya watu waliokuwa wanasikia, maana tulikuwa tumekaa karibu na dirishani na wengine walitoka nje kabisa wakisogea karibu ili wasikie ninachoongea na mama. Basi nikamhadithia mama jinsi mzee Nyanda alivyoniambia eti nina bahati hadi ile siku nafsi yangu inachukuliwa ili yaitoe sadaka, na jinsi mwili wangu ulivyobaki ndani, baba mwenye nyumba alivyonikuta ndani akajua nimekufa, hadi walipouchukua mwili wangu, hadi nilivyosaidiwa na Yusrat kurudi kwenye mwili wangu na nilivyopotea kule kaburini, vyote nilimuelezea. Oh, pole sana mwanangu, pole, alisema mama huku akinikumbatia. Asante mama, yote kwa yote namshukuru Mungu aliyeniletea Yusrat anisaidie mimi, bila hivyo ningekuwa mfu wa kweli. Ubarikiwe sana binti, alisema mama huku akimpa mkono Yusrat. Asante mama, usijali, ni jukumu langu kumlinda mwanao, maana ndio chaguo la moyo wangu, na kwa kuwa nimejaliwa na Mungu nguvu kidogo, tamlinda siku zote za maisha yangu. He, alisema Yusrat. He, tulipogeuza vichwa tulishangaa watu walikuwa wamejaa pale nje. Wote waliokuwa ndani walitoka wakaanza kusikiliza nilivyokuwa nahadithia. Wote hawakuniogopa sasa, walielewa sasa kila kitu, maelezo yote niliyoeleza. Wakasema pole sana kaka kwa yaliyokukuta, alisema mdogo wangu wa kiume huku akija kunikumbatia. Na shangazi pia akanipa pole, watu wote pale walinipa pole. Tulishinda pale tukipiga stori mbili tatu huku tukicheka na kufurahi. Wapita njia walishangaa sana kuona yale ndugu zangu na watu wengine wamekaa na mimi, mtu ambaye nishakufa, wakaanza kukimbia huku wakitunga maneno yao. Basi wale watu wakasema wale walikuwa wanatuigizia tu, eti kijana wao amekufa ili wapate hela za lambilambi. Wameona maisha magumu, wanatafuta pesa kwa njia nyingine, alisema mbaba mmoja akiwa na jamaa zake wawili. Ni baada ya kupita pale njiani na kutuona pale nikiwa na ndugu zangu tunapiga stori na kucheka. Hapana, wale itakuwa ni familia ya kichawi tu. Si unakumbuka roho alivyotokea kimeujiza kule kaburini? Alivyotoweka? Itakuwa labda walitaka kumtoa kafara alafu wakaahirisha. Utajionea mwenyewe, kuna mtu anaweza akafa siku si nyingi, ndo atakuwa mbadala wa Roy. Walizidi kutunga maneno yao wale jamaa hadi wanafika kwenye vijiwe kuwaelezea na wale watu waliokuta pale, jamani. Basi sasa waliamini maneno ya wale jamaa, wakajazana uongo mtaa mzima ukaelewa hivyo kwamba sisi ni familia ya kichawi, Haiwezekani mtu afariki alafu afufuke. Sisi hatukuwa tumeelewa lolote, tulizidi kupiga stori, kisha chai ikapikwa tukanywa wote kwa pamoja. Kulikuwa na ndugu wengi wengine walitoka sehemu mbalimbali kuja kwenye msiba, wengine hata sikuwa na wafahamu. Mama akaanza kunitambulisha baadhi ya ndugu ambao sikuwa nawajua. Wakati tukiwa tunatambulishana, mara tukasikia sauti ya mdogo wangu wa kike akisema, "Muoneni mjomba kule anachungulia." Tukageuza shingo wote kuelekea kule alikokuwa alikoelezea mdogo wangu. "We baba Isa, unachungulia nini? Sisi si uje?" Shangazi akamwambia mjomba. Mjomba akasikika akisema, "Nyie ondokeni hapo, mnakaaje hapo na mzimu, mnataka wanyonye damu eh?" Basi akasema, ushawahi kuona wapi mzimu unashikika? Si huyo hapa namshika kabisa. Hebu njoo tukuelezee, alisema shangazi huku mkono wake ukiwa kwenye bega langu. Ila inaweza ukawa kweli, mbona wamekaa naye karibu, hawajafanya chochote, twendeni, alisema mjomba akawaambia wale wageni wake. Hapana, sisi ngoja tunarudi tulipotoka, tutarudi hata baadaye, we nenda, walisema wale jamaa, wakageuza miili yao wakaondoka zao. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine itakayofuata ili tuweze kujua nini kilifuata baada ya hapo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.